Sawa.
Iko sawa? So guys, welcome.
Ungeweka hadi kikombe hapo, ungeweka hii kesi, at least ikae poa.
Oh, yeah, ikae poa, sure.
Bana jo. Taka ukunywi isikae.
Isikuwe. Kabisa by the way.
Unaweza anza tu. Itakuwa chonjo.
So guys, welcome back to our channel, Ray CY. So guys, tuko na Kappy hapa, Kappy mwenyewe.
Yeah man.
Musician.
Msanii.
Mnaona vile amechora nywele, eh? Hii nywele inamaanisha kuna mob sana. Kwanza hii nywele ni ya miaka ngapi?
Hii imekaa sana. Inafaa jo pia nyinyi mnaeka nywele. Unaona vile inakaa? Alejandro kidogo.
Walai, si ndio?
Yeah man.
Sure. So like Kappy, kwanza ningependa hii red yako, unajua kuvaa vizuri man. Uko poa kabisa na kina Nairobi Sneaker pale Instagram.
Nashukuru.
Tunawatambua vizuri, tunawatambua na pale YouTube.
Nashukuru. Nashukuru sana.
So like fans wanangoja mengi sana from you man. Naona ma DMs, sijui unapata DMs ngapi hivi kwa wiki?
DM ni mingi, zimekuwa mingi yani mpaka siku hizi hata zingine hatuonangi, unaona? Lakini napenda hiyo support, unaona? Muendelee hivyo, msiwahi choka. Tumeni nyingi.
Watume mingi, eh?
Na hata zile vitu chafu zote tunazitaka zote.
Mtume mingi. Like zingie kaa zote, kaa shit.
Zote, hata zile chafu tunazi appreciate.
Kabisa.
Yeah man.
So like Kappy, sijui una dealing aje na hizi feelings like mtu aki diss hivi, how do you approach such?
Mi kwanza nataka watu wananidiss.
Yeah.
Hawa watu wananidiss kwanza wananisaidia, ndio wanafanya hadi nakuwa motivated.
Kabisa.
Hebu mnidiss. Munidiss. Nimewapea chance ya kunidiss. Na mwenye atanidiss hata anaweza mbuy hadi luku kuanzia juu hadi chini asikie poa.
Yeah. Mpaka chini, eh?
Munidiss tu. Nataka watu wanajitambua wanaweza nidiss.
Kabisa. Yeah.
Yeah man.
So Kappy anasema mnaweza mdiss ka shit, luku iko tu atakubuyia. Na alafu sasa like currently una date na nani? Like are you on date with someone? Like kama musician unajua mariso mingi wasichana wana hapa hapa. Yeah.
Hapa naye naweza sema mimi na date, lazima ni date. Nitakosaje ku date?
Yeah, sure.
Lazima ni date. Lakini sasa mwenye na date alisema hizi vitu za mtandao kidogo nisimuweke.
Oh.
Nisimuweke. Lakini juu unaweza muweka kidogo nisikie hata we labda uko kwake, unaona?
Yani usifikie line. By the way, sure.
Sasa kidogo labda tumfiche fiche tu.
Haifichwe. So privacy lazima iconsidiwe.
Manze.
Alafu so far like una trace kukutrace wapi nowadays, like mtu akitaka kukupata anakuget wapi?
Mimi ukitaka kunipata nimeweka details zangu zote Instagram. Kuna email yangu hapo. Ukitaka tu kuongea na mimi pia unaweza ongea na mimi anywhere, nimeweka namba hapo, unaweza changamka, we talk. Kama ni business, anything doing with business, unaweza ni approach tu, usiogope. Yeah man.
Kabisa. So like ni wewe tunaweza sema wewe ni mtu mwenye uko open, like you're such an open person to everyone.
Mi ni mse niko open sana. Ukifeel vibe yangu unakaa mtu tunabonga anything, yani hata kaa si shughuli, we kama tusikie raha pamoja. Yani
Kabisa.
yeah man.
So like so far unaendana na music zote ama unapiga tu nini, unapiga gani hasa wewe?
Mi sasa unasikia mi ni artist. Na as long as mi ni artist, mi nafanya shughuli kiversatile, kila kitu. Hata rumba, kegosho, kila kitu, we leta ngoma tuisikie, kama ni kali inafanywa.
Like unagonga yote. Sure. So na alafu sasa like who are your most social influence on Instagram? Wale watu unawatambua vizuri sana.
Hapo kwa kutambua mi najitambua. Mi najitambua mimi. Nani mwingine? Ni mimi peke yangu, hakuna mwingine. Najitambua tu solo.
Like, unajiamini ni wewe peke yako?
Najiamini tu, hao wengine mi hata sijui naweza waambia nini.
Mbona basi ukasema ni wewe?
Sijui mi najua naweza jiinfluence kivyangu. Na mafans wangu wenye wananitambua, tunajiinfluence si wote.
Kabisa. Wazi wazi. Alafu sasa like pale ma DMs like watu wengi husema Kappy ni mtu mwenye ule mse mwenye ajiringi, hana maringo, like uko kivyako tu hivyo, like ni nature yako ama?
Manze unajua hiyo ni mimi nasema tu venye Sema ni nature yangu, unaona?
Mm.
Lakini kunajua kuna watu pia wanakujaga vibaya, unajua ina depend na venye mtu amekuapproach.
Yeah, kabisa.
Mtu akikuapproach poa pia unamuapproach tu venye inafaa.
Mm.
Si lazima umuonyeshe ati venye wewe umefika ama nini.
Mm. Yeah.
But kama mtu ameleta zile za hapana pia haifai.
Mm. Yeah,
Venye tu mtu anakuapproach.
haki haki kabisa. Na what is one of the most discouraging ama ile matatizo umepitia kabisa, like kaa collab hivi ukaanguka?
Vitu hapa nje ni hard. Mtu asiwahi kudanganya music industry ni rahisi.
Mm, vitu. Mhm.
Kuna ma challenge, challenge ni kibao kwanza kwa mastarter.
Mm, kabisa. Yeah.
Vitu ni ngori, si ati na discourage wase, but vitu ni ngori.
Mm. Eh,
Ni kujituma tu na kuaminia saja.
yenyewe kujituma tu, sivyo?
Ni kujituma tu na kuaminia saja na kukuwa patient. Juu, yani industry pia ina corruption mingi tu hapa nje tu yani.
Mm. Kabisa.
Yeah man.
Corruption ni kitu ni lazima kwa nchi yetu, eh?
Hii nchi yetu ina mambo tu mingi huku nje za bado.
Mm. Kabisa. So like Kappy, so far do you perform within Kenya ama like unaendanga zile?
Next week kwanza tumepanga tunaingia Dubai.
Mhm.
Watu wa Dubai mkuwe mnatungojea huko. Klabu fulani inaitwa Escacowiscos.
Eh,
Kama hujaisikia enda ugoogle.
na iko Dubai.
Ai.
Mm.
Bro, si utugoje. Ndaingia live.
Unaingia live.
Ndaingia live.
Yeah.
Mningoje.
Tunakuongoja, eh? Like we can't wait to see you performing there, eh? Unakuwa
Hawa wazungu waambie manze nakuja na sheng nyingine hawajasikianga.
Mhm.
Kidogo najua kuna watu wanapiga sheng huku nje, but yangu pia si unajua pia si ati imelala.
Mm.
Wazungu just wait for me.
Yeah.
Dubai we are here next week on Wednesday.
Eh, kabisa. So Kappy anafika Dubai next week manze, so mtege pale. So unaenda kuperform for duration kaa ngapi ndio urudi? Uko na maristo huko?
Huko naona nikienda siku mbili, alafu hizo siku zingine nione kanda kula vacation kidogo.
Mm. Mhm.
Sikie poa.
Mm.
Nione hata niongee hata nipate hata marafiki wazungu bana at least man.
Mm. Ya yenyewe yenyewe. Lazima uchange boundary.
Ai, wewe unauliza?
Walai. So like hiyo ni poa Kappy, like si like tunaweza sema wewe ni social motivator kwa wengi na watu wanakuchukua kama unaweza influence in such another way. Kabisa. So like the tunaweza sema the journey ulianzaje kwanza ile ulianzaje yani ukafika hadi leo hapa?
Yeah man.
How did you came out?
Mi nilianza chini, unajua mtu hawezi anza from juu. Mtu huanziaga chini.
Mhm. Ah.
Na ni ile passion nilikuwaga nao ya music na nilipush very hard.
Mm. Mhm.
Nikasema manzi kitu nataka, manzi lazima ndaifanya.
Mm. Kabisa.
Sasa mi nilijipush tu hivyo na nikasema manzi kitu nadai lazima nifike pali nataka.
Mm.
Na pole pole tu hadi bado sijafika.
Mm.
Najua siku moja ndafika. But najiaminia.
Yeah,
Tushaanza kwenda Dubai.
ushaanza kuenda Dubai.
Kidogo Germany.
Jamani.
Kidogo tumehama Kenya.
Eh, mumama kabisa. Eh?
Alafu.
Wazi wazi man. I wish to see you successful. So like Kappy, manze, any kama uko na maswali pale on the YouTube, mnaweza nipigia hapo chini. Any question mtakuulizia Kappy, give me a section there on the section below. And let me see your comments and your thoughts. What do you say about this musician? Kappy Official ni msee mwenye anatambulika manze.
Yeah man.
Kama hujaona vitu zake,
Kila kama hunijui sijui kama hunijui sijui unafanya.
eh? Walai, si ndio?
Sijui kama uko Kenya. Kama hunijui sijui kama uko Kenya.
Eh, si ndio?
Bye.
Yeah. So manze mufike pale YouTube mumcheki huyu msee. Eh, na muone ngoma zake zina trend by the way. Akona risto mingi zinakuja on the way. Na ngoma zake kwanza huwa uhit.
Yeah man.
Nani producer wake ni nani by the way?
Kwanza big up my producer Aki Brian.
Mhm. Aki Brian, anaitwa Aki Brian.
Anaitwa Aki Brian.
Oh, Aki Brian.
Alafu kuna mwingine anaitwa Dianosh. Na maproducer wengi, siwezi anza kusema wote.
Oh. Mhm.
Lakini big up kwa maproducer wamenifanyia mashughuli.
Mhm.
Manze good job manze. Projects zina come. Pia mi lazima ni big up kila mtu wangu bana.
Kabisa man.
Videographer wangu Tony Lanes.
Atoni lani za kupigia?
By the manze ni msee fine manze.
Eh, huyu msee namtambua vizuri. Mm.
Yeah man.
Na kila mtu mafans, kila mtu.
Asi si pia yeye ukuwa musician na pia tena yeye ni dancer.
Sijui kama ameanza usanii, lakini mi ananifanyianga tu video.
Oh, wazi wazi.
Yeah.
Na like tukisema just in short, like kaki wewe hivi. Wewe unaonaje like ile time tunasema kila mtu kuna challenges by the way kwa music industry. How do you nini unazi avoid aje ama unaziface aje?
Mi.